ABC Kiseveni. Umuhimu wa kuwa Wakristo watiifu ndiyo ujumbe.
Mkristo mtiifu ni yule anaye mtii Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Na kama Wakristo watiifu, ni lazima kwanza tupokee neno la Mungu na kukaa katika neno hilo.
Mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu. Aliyekuwa anazungumza ni nani? Alikuwa anazungumza hapa ni Yesu mwenyewe. Alikuwa anawahimiza Wakristo wakae ndani yake. Na tumepewa ahadi hapa ya kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, fanyeni nini? Bwana asifiwe. Ombeni mtakalo na mtafanya nini? Mtapewa.
Maombi ikiwa jambo ambalo Mkristo mtiifu anapaswa kutilia maanani, Mkristo akielezewa umuhimu wa maombi.
Maombi ni njia inayotupeleka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Sauli hakuwa anajua njia, ndio alikuja kutambua baadaye. Ukipikia Mwenyezi Mungu lazima uwe na imani na upokee neno ambalo ni Yesu Kristo na udumu katika maandiko.
Mkristo mtiifu anatakiwa kuwa na ushirikiano wa karibu na Roho Mtakatifu.
Mkristo mtiifu anastahili kuwa na ushirika na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na ukiwa na ushirika hao wote, maandiko yametuambia tuombe tutakalo na tutatendewa.
Katika ibada hii, Wakristo walishiriki katika Pasaka kwa ukumbusho wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.